Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah kwa kutuwezesha kufika hapa na kutekeleza ibada hii ya swala ya Ijumaa, na tunamshukuru Allah kama alivyotukutanisha hapa sote, atukutanishe na atuingize katika rehema zake kesho akhira inshallah, amin. Kwa mujibu wa khutba ilivyokuwa Sheikh Uthman Michael, nadhani inajitosheleza sana, na wallahi mimi si mwenye kuzungumza jambo hapa, nimepewa dakika 5 lakini huenda zisifike kwa sababu khutba ina ujumbe mzito na inajitosheleza, bali shekhe natarajia ana ziada pia ya nasaha na mazungumzo ambayo yatakuwa na faida kubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi kwa kutupokea hapa na kupata nafasi hii. Pia tunashukuru pia Waislamu nyote ambao mmebakia, tumekutana na tumesalimiana. Allah akulipeni kheri na atuwafikishe sote katika kutenda mema. Ukumbusho wangu ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam al-ashr, hakuna masiku ambayo amali njema inakuwa inapendeza zaidi kwa Allah kuliko siku hizi 10, na bado tupo, hazijamaliza hizi 10, hatujaingia katika siku ya 11. Kwa hiyo amali mbalimbali za kheri bado tuna juhudi ya kuzifanya. Masahaba walimuuliza Mtume, qalu ya Rasulullah, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi pia inaweza kushindwa na amali za kheri zinazofanywa ndani ya siku hizi? Mtume akasema naam, wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja fi sabilillah wa lam yarji' bidhalika min shay au kama jaa. Mtume akasema hata jihad, amali ya kheri inayofanywa ndani ya siku 10 hizi za mwanzoni za Dhulhijja zina malipo makubwa mbele ya Allah kuliko jihad, isipokuwa mtu labda atoke yeye mwenyewe na mali yake kisha pasirejee chochote, yeye mwenyewe auawe huko vitani na mali isirejee. Hilo ndo litalingana na amali ya kheri inayofanywa ndani ya siku hizi. Kule nyumbani ninakotokea Unguja, hasa kule kwenye eneo ninalotokea mimi Bumbwini, siku ya mwezi 10, yani siku ya Eid ile, kila mtaa watu wanapika chakula. Nikisema kila mtaa sikusudii, yani nakusudia kila mwendo wa dakika 4 kutoka ulipo, ukienda dakika 4 unakuta watu wamepika masufuria makubwa. Watu wanakuwa hawajui siku ile wale wapi waache wapi. Sasa kuna mtu mmoja aliniuliza hivi siku za karibuni, kwani hili wamelitoa wapi wazee? Nikamwambia liko katika hadithi ya Mtume, amali yoyote inayofanywa katika siku hizi bora inakuwa ina malipo makubwa sana. Kwa hiyo wameona hii siku ya Eid si siku ya kufunga, basi tuwalishe watu chakula. Kwa hiyo na sisi tuendelee kufanya ibada na matendo ya kheri ndani ya siku hii, lakini pia tutekeleze yale ambayo tumehusiwa hapa na Sheikh Uthman, kuungana, kupendana na kusameheana. Na Allah atulipe kheri, atujalie mwisho mwema na atuingize katika rehema zake. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alayhi wa sallam.